Ni kuombe tu uungane nami kwenye safari hii ngumu yenye machozi na damu, safari ambayo inataka kuwatumbukiza watu kutoka katika bara la Afrika katika janga la vifo. Walijaribu katika ukimwi ikashindikana, na leo wamekuja katika chakula GMO. Nimealika mgeni studio, naye si mwingine bali ni Haridi Mkali. Afrika, Tanzania na Afrika Mashariki ile wangependa kujua GMO ni nini? Je, ni msamiati? Ni mdudu? Ni nyoka? GMO ni nini?
Asante sana ndugu Mziwanda. GMO kirefu chake kwa lugha ya Kiingereza wanaita Genetically Modified Organism, na kwa Kiswahili tunasema ni uhandisi jeni. Ni kilimo ambacho hakitumii mbegu za asili, kinatumia mbegu ambazo mathalan kwenye kilimo cha asili tukitaka kupulizia kuua vidudu kwenye mazao tulikuwa tunapulizia madawa. Sasa kwenye GMO yale madawa yamewekwa kwenye mbegu zenyewe, yaani vinasaba vile vya mahindi vina sumu ambayo inaua wadudu ambao sisi hatuwataki.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba mbegu ya GMO ikipandwa, mdudu akija kula zile zao, ile sumu ambayo imewekwa kwenye ile mbegu inapasuka kwenye tumbo lake na anakufa. Sasa hiyo ndio tunaiweka kwamba wao wenyewe wanaonadi hiki kilimo kwamba ndio faida. Lakini sasa sisi ambao tuna wasiwasi na hicho kilimo tunajiuliza, je, kama hii sumu inaweza kupasua utumbo wa mdudu na akafa, inafanya nini kwenye matumbo yetu
Kwa binadamu?
Kwa binadamu? Halafu kitu kingine ambacho kimejitokeza, Marekani wameanza kukitumia hiki kilimo kibiashara, wanasema commercialization, tangu 1996. Na kuanzia hapo mpaka sasa idadi ya watu ambao wana matatizo ya kuwa na matundu kwenye utumbo wa chakula imeongezeka. Je, hii haihusiani na hii sumu ambayo inawaua wadudu?
Kilimo hiki
Kwa hiyo GMO ina mazuri yake, lakini mabaya yake ni zaidi kuliko mazuri katika maana hiyo.
Tutakuja kuzungumzia hayo mazuri na mabaya yake katika kipindi kinachofuata, lakini hapa nataka nimlenge, tunamlenga huyu mkulima kutoka Kenya, kutoka Tanzania, Uganda na kila kona ya bara la Afrika katika kilimo hiki cha GMO ili kuweza kumpanua mawazo, maana wanaojiita wataalam pale Tanzania
Ndiyo. Ndiyo. Na sehemu zingine duniani.
na sehemu zingine
Ndiyo.
wanatumia uwezo wa kutokuelewa kwa hawa wakulima wetu kuwa ni kigezo aidha cha kuwadanganya, kuwatoa katika ule uasili, ama aidha upande wa pili kuwalaghai,
Sawa sawa.
kuambia kile kinachofaa hakifai na kile ambacho hakifai kwamba kinafaa.
Ndiyo.
Sasa nataka leo hapa tuongee na Watanzania, tuongee na Waafrika kuhusiana na hii issue ya GMO. Je, utafiti uliofanyika kuzihalalisha mbegu hizi ulifanywa wapi?
Ndiyo. Tafiti nyingi sana zimefanyika.
Ndio.
Tafiti za kitaifa zimefanyika Uingereza zikiongozwa na Dr. Arpad Pusztai. Urusi wamefanya utafiti wao, Australia, Canada, India, wote wamefanya utafiti kwenye hii mbegu na wote wamekuwa na wasiwasi kwamba hii mbegu haifai,
Mm. Mm.
inafuta uhuru wa mataifa. Nitaelezea inafuta uhuru wa mataifa namna gani baadaye kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini utafiti mkubwa kupita wote ulifanywa na Umoja wa Mataifa ambao ulikusanya wataalamu 900.
Mm. Mm.
Katika hawa 400 walikuwa ni wanasayansi waliobobea kwenye masuala ya kilimo
Ndio.
kutoka katika nchi 110 duniani.
Ndio.
Utafiti huu ulikuwa ni mkubwa au ulikuwa tajiri katika engo mbalimbali.
Mm.
Kuwa tajiri katika pesa, kwa sababu ulifadhiliwa na Umoja wa Mataifa, World Bank na taasisi zake zile FAO,
Mhm. Ni tafiti iliyofanywa ikiwa imeshiba kiuchumi
sawa sawa. Yaani kifedha ilikuwa haina wasiwasi.
kabisa. Mhm.
Halafu makampuni ya GMO nayo yalichangia
Mm. Tunaweza kuyajua hayo makampuni?
kama Monsanto,
Monsanto,
Syngenta, Unilever,
Syngenta, Unilever,
kampuni nyingine inaitwa Crop Life International.
Crop Life International.
Haya wote walichangia.
Mm.
Hadimu rejea ya huu utafiti.
Mm. Mm.
Je, GMO inaweza kweli kufuta njaa duniani?
Mm.
GMO inaweza kufuta umaskini wa wakulima wadogo?
Mhm.
GMO inaweza kusaidia vipi mazingira ya mataifa?
Mm. Ndio.
Utafiti wao ulikuwa vile vile tajiri katika muda, ulichukua miaka 4.
Mm. Mm.
Wakati tafiti za makampuni ya GMO hawaruhusu izidi miezi 3, siku 90.
Mm. Tafiti zilizofadhiliwa na Umoja wa Mataifa zilichukua miaka 4.
Ulichukua miaka 4,
Tafiti zinazowezeshwa na hizi kampuni za GMO kwenye nchi husika husika fulani fulani
hawaruhusu zizidi miezi 3.
hawaruhusu zizidi miezi 3. Kwa nini? Kuna kinachofichwa hapo?
Hapo naona kuna kitu, kwa sababu kuna mtafiti mmoja wa kutoka chuo kikuu cha Cannes anaitwa Seralini, Profesa Seralini.
Mm. Ndio.
Yeye alipofanya utafiti kwenye mapanya, na unajua mapanya tuna share nao physiology 90% na binadamu, na ndio maana wanatumiwa sana kwenye majaribio haya.
Ndio. Mm. Mm.
Huyu nguruwe vile vile.
Vipi nguruwe? Na nguruwe pia eh?
Nguruwe vile vile.
Mhm.
Sasa huyu jamaa aliona kwamba madhara yalianza kujitokeza mwezi wa 4.
Mm.
Sasa hawa industrial researchers wa GMO wanaposema kwamba haizidi miezi 3, nafikiri sababu ndiyo hiyo.
Mm.
Kabla yale madhara yaanza kujitokeza, wao wanasema kwamba hiki utafiti matokeo ni mazuri.
Mm. Utafiti umeisha. Mm.
Hicho ndicho wanachokificha. Hilo ni mojawapo nafikiri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Umoja wa Mataifa ulikuwa na utajiri wa wataalamu kama nilivyosema, walikuwa 900 wataalamu 900, katika hao 400 walikuwa ni wanasayansi waliobobea kwenye mambo ya kilimo.
Mm. Mm.
Matokeo yake baada ya miaka 4
Ndio. Ndio.
walisema kwamba hiki kilimo kitafuta uhuru wa mataifa,
Katika nyanja ipi?
kwa sababu mbegu zinakuwa ni mali ya makampuni binafsi.
Mm-hmm.
Mataifa haya au wakulima hawahozi zile mbegu.
Kwa wakulima hawatakuwa na uwezo wa kujihifadhia mbegu.
Hiyo kwanza itakuwa ni haramu.
Mm.
Kwa Tanzania tulipitisha mpaka sheria katika serikali yetu ya awamu ya 4 kwamba mtu kuhifadhi mbegu, kupeana mbegu, kuazimana mbegu, kitu ambacho kimefanyika tangu kilimo kianze miaka 10,000 iliyopita hakikuwa ni kosa.
Mm. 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 Mm.
Sasa sheria ambayo ilipitishwa na Bunge la Tanzania ni kwamba hili litakuwa kosa ambalo linaweza kumpeleka mkulima miaka 12 jela au faini ya dola, sio shilingi, dola 230,000 au yote mawili,
Dola. Kwa swala la kuazimana kubadilishana mbegu, kuhifadhi mbegu.
kuhifadhi mbegu kupanda msimu ujao au kumpa ndugu yako Au kumuuzia jirani mbegu, hilo ni kosa.